Achana na hao. Kuna hao hapa wanaume ambao akikupigia simu moja kwanza lazima akuite mama mtu. Yaani sijui ndio sheria yao. Wewe mama mtu sikia na kupanga hapa. Alafu hao wanangu wanakuwa gani muda wote akitaka kupika sufuria inakuwa haijaoshwa. Alafu hawagi na kichujio cha nazi ndani. Alafu kuna hawa hapa sasa wengine. Kwanza hawa mara nyingi wanapenda sana kanisani wanasali, hawanaga skendo mbovu. Lakini issue kumtamkia demu kwamba mimi nataka kuwa na wewe inakuwaga ni process ndefu. Kwanza atakwambia karibu kanisani. Pia atakwambia leo Jumatano najua nitakwenda kwenye maombi. Kisha atakwambia si nini. Yaani appointment yake atakwambia niambie tukutane siku yoyote lakini sio siku ya Jumapili. Hawa kidogo tunaweza tukawafikiria. Na hawa usipokuwa yaani ukiwa makini sana ukataka labda mkutane kimwili, mara nyingi mnaweza mkachukua hata miaka miwili hamjakutana. Atakwambia niliambiwa na mama yangu au na mchungaji kwamba nani tuoane kwanza then tukutane. Na ukiingia kwenye ndoa hata usipo, yaani hiyo kwa sababu anasema kwenye ndoa ukiingia mtu unatakiwa usilazimishe tendo la ndoa. Yule hata usipompa mwenzio anakubali anatulia. Ila kuna wake na mama mtu, wewe mwanangu mimi sielewi, afu nikazia ile. Na kwa sikuelewi, unajua mimi hapa sielewi, mibangi keshavuta hapa. Hao wanatufanya tunakuwa wanawake mpaka tunazeeka, tunaonekana tuna uchumba sugu na hawajui kuacha sasa hawa. Hawa 26 kipaji hawajui kuacha. Ila mimi 26 kitenge bwana, ukijua kabisa umekula kitumbua changu umeisha. Maji wewe.